Changamoto hii ilikuwa ni ushirikiano wa kumpata mzee wetu ambaye ni mnufaika, mzee wetu Mwala, kwa sababu kwa namna moja au nyingine watu walikuwa wanafikiria ni suala la utapeli, lakini Tulia Trust haifanyi utapeli. Mpaka tunafunga safari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, manake tunahitaji kuhakikisha kile ambacho tunaenda kukifanya ni cha ukweli kabisa. Kwa hiyo hapo safari ndio iliponoga ya kufika Chita na kuanza kwenda kufanya tafiti na kwenda kumjua mnufaika nini ambacho inabidi akipate. Kiukweli ilikuwa ni ngumu sana. Familia, baadhi ya kwenye familia walinipa ushirikiano na baadhi ya watu ambao wako nje ya familia pia walinipa pia ushirikiano ambao walikuwa ni wenyeji wangu pale. Moja ya ndugu wa familia alinielekeza namna gani ya kuweza kumfikia mzee. Aliniambia nifike moja ya shule ambayo wanasoma watoto wa huyu mzee. Nilifika kwenye ile shule na kweli kwa nguvu kubwa ya mwalimu mkuu wa hiyo shule na walimu wengine ambao wanawasimamia wale watoto waliweza kunisaidia kukutanisha na wale watoto. Kiukweli hali halisi ya wale watoto ilikuwa si rafiki sana. Mwisho wa siku mkuu wa shule alimpigia simu diwani wa kata ya Ching'anda, lakini pia alimpigia mwenyekiti wa kitongoji na alimpigia simu mtendaji wa kijiji. Nilifika katika ofisi za kijiji na nikapokelewa vizuri. Ndipo ambapo mmoja ya mjumbe wa mtaa ambao anatokea mzee Mwala aliweza kufika katika ofisi za kata pale. Kiukweli alitupa ushirikiano mzuri sana. Mwalimu mkuu pia alitupa ushirikiano wa kutupatia wanafunzi kuweza kututoa katika ofisi ya kata na kutupeleka nyumbani. Changamoto kubwa iliyotuface ni kwamba kutokana na wale wanufaika tulianza kuwatafuta muda mrefu na wakadhani ni matapeli. Walitoa taarifa kwa familia kwamba yeyote ambaye atawatafuta tafadhali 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 msiwape ushirikiano wote. Kweli, lakini watoto walitufikisha katika eneo ambalo anaishi mzee Mwala, lakini hawakufika. Wakaonyesha tu eneo ni pale ambapo anaishi mzee, lakini sasa tutafika. Tulijaribu kuhoji tatizo ni nini ameweza kutufikisha katika eneo la tukio. Kuna sababu ambazo wametupa kwamba tunaogopa kwa namna moja au nyingine, lakini kutokana tuko na serikali ya mtaa na serikali ya kijiji tuliweza kufika.